Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, siku ya jana tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024, hatimaye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walifanikiwa kufanya maandamano yao walioyatemu kuwa maandamano ya amani kwa lengo la kuitaka serikali iweze kurahisisha mfumo wa maisha kuwa rahisi, lakini pia kuachana na miswada ambayo wamekuwa wakidai ya kwamba ni miswada mibovu ya sheria za uchaguzi ambayo inapelekwa bungeni siku za hivi karibuni. Mtazamaji wangu, ukiachana na habari hiyo ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanikiwa kufanya maandamano yao siku ya jana, ambapo maandamano hayo yalikuwa ni makubwa sana na yaliyotengeneza historia kubwa ama yaliyoibua historia nyingine mpya ndani ya taifa la Tanzania. Muda huu katika meza yetu ya habari tunayo habari nyingine kubwa na nzito sana na habari nyeti ambayo ni habari ya Godbless Lema, ambapo habari hii imeweza kuibua maswali makubwa na mazito sana na kutengeneza sintofahamu miongoni mwa wananchi ama katika vichwa vya Watanzania, ambapo habari hii ni kumhusu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji, na kuambia kwamba habari hii ni ya Godbless Lema kumhusu mwenyekiti wake, lakini pia kumhusu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Na habari hii ya Godbless Lema imeibuka muda mchache ikiwa ni baada ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanikiwa kufanya maandamano yao siku ya jana, ama naweza kusema ya kwamba habari hii tumeipata ikiwa ni baada ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanikiwa kufanya maandamano yao siku ya jana tarehe 24. Nikusihi sana mtazamaji wangu usiishie hapa. Kuwa nami, ungana nami kuanzia mwanzo hapa hadi mwisho wa habari hii ili twende tukapate kutazama ni habari ipi hii kubwa, nzito na nyeti sana ya Godbless Lema kumhusu mwenyekiti wao wa chama cha Chadema, lakini pia vile vile kumhusu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Usitoke kwenye screen yako. Lakini pia wakati tunaendelea na habari hii napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha ya kwamba sasa una subscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari mbalimbali na matukio mbalimbali na mambo yote kutokea hapa ndani lakini pia na nje ya taifa letu la Tanzania. Habari hii ya Bwana Godbless Lema kumhusu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia vile vile mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, mwenyekiti wa CCM ipo kama ifuatavyo. Godbless Lema anazungumza yafuatayo. Hebu msikilize hapa. Anasema namnukuu, Mr. Chairman, yani anamwambia sasa mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe kwamba Mr. Chairman, yani mwenyekiti, ulimwamini sana Rais Samia na ulimtetea sana kuwa ana nia nzuri, ukasisitiza busara na uvumilivu katika kufikia hatua mpya ya maridhiano kila mara, hata pale viongozi wenzako tulipotofautiana na wewe. Ulitukanwa, ulibezwa na kudhalilishwa sana. Ilikuwa ni muhimu kuishi hatua hiyo ili kuonesha jamii na jumuiya za kimataifa wema wetu na busara katika kujenga nchi mpya. Hata pale tulipoonewa na kukandamizwa, tunayo haki na sababu ya kulipa gharama katika hatua zinazofuata. Rais Samia alikuwa na nafasi nzuri sana ya kutengeneza heshima. Ninasikitika sana kuwa haoni nafasi hii.
Godbless Lema hapa alikuwa akimaanisha ama anamaanisha ya kwamba mwenyekiti wao yaani Freeman Aikaeli Mbowe amejitahidi sana kuhakikisha ya kwamba anatengeneza nafasi nzuri ya kutengeneza maridhiano na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kwamba waijenge Tanzania iliyo bora, kwa maana ya kwamba mambo yaweze kwenda vizuri, kuwepo na katiba nzuri kuwepo na katiba nzuri nchini, lakini pia kuwepo na sheria nzuri za uchaguzi, lakini pia mambo mengine ambayo yamekuwa ni vikwazo yaweze kwenda vizuri na hatimaye wananchi waweze kuishi sawa sawia ama waweze kuishi maisha ya ndoto zao katika taifa lao. Lakini hayo yote ambayo Freeman Mbowe amejitahidi kuyafanya, alibezwa na kutukanwa, lakini pia wengi walikwenda mbali zaidi na kusema ya kwamba amehongwa na vitu kama hivyo kwa sababu amekuwa yuko karibu na Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini hili wengi hawakulijua. Lengo la Freeman Aikaeli Mbowe ni katika kuhakikisha ya kwamba anatengeneza mambo yaweze kwenda sawa sawia. Lakini kwa mujibu wa Lema hapa ni kwamba hayo yote ambayo mwenyekiti wao Mbowe aliyafanya yaliweza kuishia juu juu na hayakuweza kuzaa matunda, licha ya mabaya yote na matusi aliyotukanwa mwenyekiti wao. Lakini sasa Lema akasema ya kwamba ni vyema sasa kulipa gharama katika hatua zinazofuata, kwa maana ya kwamba chochote kitakachotokea, kwa mfano kama maandamano na vitu vingine kama hivyo, ndio kulipa gharama katika hatua ambazo zinafuata. Ndicho ambacho Godbless Lema amekimaanisha hapa. Mtazamaji wangu, hii imekuwa ni habari ambayo imetengeneza mijadala hasa katika upande wa maoni kupitia hiki alichokizungumza Godbless Lema. Tunapata kuangazia hapa baadhi ya maoni ya wananchi kuhusiana na alichokizungumza Godbless Lema. Hapa kuna mmoja hapa tunapata kumuona yeye anasema, kaongee hayo kwenye vikao vyenu, sisi hapa tukusaidie nini? Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema, brother Lema, tazameni ninyi kama chama mnakosea wapi? Kuna mahali hamko sawa. Rais hana nia ovu kama mnavyodhani, mnamuona leo hii hafai. Sio ninyi mlomzonga Mbowe kutoka asikae na mama. Sio nyie mlojitenga na vyama vingine katika harakati za kujenga maridhiano. Huyo ni bwana mmoja hivi naye anachakata ama anajaribu kuchakata maoni yake hapo kupitia hiki ambacho Godbless Lema amekizungumza. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema, Rais Samia ameshindwa kuitumia hiyo fursa, ngoja sasa akapambane na umma wa Watanzania barabarani. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema, tafadhali sana Mheshimiwa Lema, kwenye maandamano na huyu kijana ni muhimu kuwepo, yaani mtoto wa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema, nilitegemea kwa kuwa viongozi wao wapo wawajibike kuwa wa kwanza kuwaonya wanachama wao, nia ya maandamano na polisi wawe kama wasindikizaji na wasimamizi. Okay, tuachane na huyo, hebu tuende kwa mwingine hapa tuone yeye anasemaje kwamba CCM hawapendi amani, wanadhani kukandamiza watu kutawafanya kudumu milele madarakani. Mungu ni fundi, mtawala atakuja kuongozwa na wanaojua na kujali uongozi. Chadema kila la heri. Haya yamekuwa ni baadhi tu ya maoni ya wananchi kufuatia hiki alichokizungumza Godbless Lema kumuhusu Mheshimiwa Rais, lakini pia kumuhusu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa chama chake. Mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako? Hebu share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment. Asante.